Wahamiaji wanaotajwa kwa wahalifu wanahamishwa kutoka Marekani na kupelekwa katika mataifa ya Afrika ambayo sio nchi zao za asili. Na tayari wanaume 12 kutoka mataifa kama vile Mexico, Myanmar na Yemen wamepelekwa Eswatini na Sudan Kusini. Msemaji wa serikali ya Rwanda pia amethibitisha kwa taifa hilo linatarajia kuwapokea wahamiaji 250 kama tulivyosikia katika ripoti yetu, ambao watachagua ama kuishi Rwanda, kurejea kwa hiari katika nchi zao au pia kuhamishiwa katika nchi ya tatu. Lakini hatua hii imeibua taharuki miongoni mwa mashirika ya haki za binadamu na wataalam wa Umoja wa Mataifa ambao wanaonya kuwa kuhamishwa kwa wahamiaji kwenye mataifa ya tatu ambayo siyo ya asili yao kunaweza kwanza kuwa kinyume cha sheria za kimataifa. Lakini je, huu ni mwanzo wa mwelekeo mpya wa mataifa tajiri kuepuka mzigo wa wahamiaji kwa kuyahamishia mataifa ya Afrika? Studioni siko peke yangu. Kwa njia ya simu tunaye Bwana Javas Bigambo, wakili wa masuala ya uongozi na katiba, pamoja na Soyinka Lempa, wakili pia, wote kutoka Kenya, jijini Nairobi. Karibu sana mfuatiliaji wetu katika mjadala huu, Bwana Bigambo na Bwana Lempa. Sijui kama mnanipata.
Nzuri kabisa nikiwa Lamu hapa Kenya.
Shukran sana Lempa. Bwana Bigambo, karibu sana.
Asante.
Na kwanza kwako Lempa, hii hatua ya Marekani kuhamisha wahamiaji wake kwenda mataifa ya tatu kama Rwanda au Eswatini inakubalika kisheria kimataifa?
Unajua huu ni mkataba kati ya nchi moja na njia nyingine. Unaona bara la Afrika tumekuwa hatuna bahati. Viongozi ambao tunawachagua wamekuwa ni vibaraka wa nchi za magharibi. Nilistuka sana kusikia kwamba kuna mkataba kati ya rais wa Rwanda na rais wa Marekani Bwana Trump kwamba wahamiaji warudishwe Rwanda. Lakini kuna kitu kimoja tunatakikana tuelewe. Ikiwa Kenya ina wahamiaji ambao walienda Marekani kwa haramu na warejeshwe Kenya, hiyo inakubalika kisheria, na ni kwa sababu ya uchumi zetu hapa Afrika hazifanyi kazi vizuri. Ndio unaona watu wanatoka hapa wanaenda Marekani, wanaenda wanarudishwa hapa. Lakini Trump hawezi kuwalete kwa mfano watu wa kutoka nchi nyingine kama vile Somalia ama Ethiopia na kusema waletwe hapa Kenya, kwa sababu nchi zetu sio shimo la taka la kuletwa kila kitu ambacho hakitakikani. Kuna kitu kimoja tunatakikana pia tujue, ikiwa uchumi zetu zinafanya kazi vizuri, Wakenya hawawezi kuwa wanatoka hapa wanaenda wilaya ama wanaenda ughaibuni kule Saudi Arabia na kwingineko Qatar kutafuta ajira. Kwa hivyo ni jukumu la mataifa za magharibi kama wanataka wasipopate wahamiaji waondoe zile ile loans ambazo mataifa ya Afrika wana nyingi sana. Unapata kwamba Kenya iko na loan kubwa sana ambayo
Lakini Lempa, kabla ya kwenda kwa madeni, inakubalika kisheria?
Inakubalika kisheria kama mhamiaji wa Kenya ameenda Amerikani bila kibali, inakubalika yeye arejeshwe nyumbani na nchi ambayo ameenda kama hawaitaki, kama hawamtaki huko, lakini haikubaliki kisheria mtu mwingine wa nchi nyingine aletwe nchi ya Kenya. Kama Mrwanda hatakikani, hakuna sheria inasema awekwe aletwe Afrika kwa sababu aletwe nchi ya Kenya, lakini anaweza pelekwa ile nchi ambayo alitoka, Hiyo sheria ya anakotoka yeye mwenyewe, sheria inakubali hivyo.
Anakotoka yeye mwenyewe. Naam.
Vile sheria haikubali ni mtu kutoka Liberia aletwe Nairobi ama Tanzania ama Uganda. Hiyo haikubaliki kwa sababu kila nchi ina uhuru wake na ina watu wake na inawajua. Kuna vile wanawatambua kwa kuwapatia vitambulisho na stakabadhi zingine ambazo zitawatambulishwa kama wananchi wa hiyo nchi. Kama Mnigeria hawezi tolewa Nigeria, kama wahamiaji wengi ambao walio Marekani wametoka Nigeria ama Cameroon ama Ghana.
Naam.
Trump hawezi kusema anawalete hapa Kenya ama anaweza kutoa Waisraeli mahali anawatoa awalete hapa Kenya. Lazima mtu mwenye anarejeshwa awe ni Mkenya. Waona?
Shukran kwa hilo Lempa.
Lakini sio mtu mwingine.
Naam. Aha. Sasa labda nikimgeukia Bwana Bigambo, Marekani inadai baadhi ya wahamiaji hao ni wahalifu. Je, nchi kama Rwanda na Eswatini ama Sudan Kusini zipo salama kuwapokea watu hao na kuna tathmini yote ya kiusalama ambayo inafanyika kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa?
Asante sana. Huu mwamko ambao Marekani imekumbatia ambao unaongozwa na kuelekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump ni mwamko mpya ambao hauja kuwepo katika sera ya kimataifa ya Marekani, na pia inaleta hisia mbalimbali na mchanganyiko wa tafsiri ya kwamba je, ni mahala papi pa sheria ya kimataifa pamoja na sheria za nchi ambayo ni nchi pokezi ambayo inaopokea wahamaji hao ambao sio wananchi wa nchi ambao wanakusudiwa kupelekwa. Masuala ibuka ni haya kwamba je, ni malengo gani ya Marekani kuweza kuanzisha mfumo huu ama sera hii ya kuwapeleka wahamiaji katika nchi ya tatu ama nchi ambayo sio nchi ya kwao, na pili kwamba baadhi ya hawa ni wahalifu ambao pengine wamehukumiwa kifungu kiwe cha maisha na wanakapopelekwa katika nchi nyingine, kwa mfano Eswatini ama Rwanda, je, swala la pahali pa kifungu ambacho wanahudumia ni lipi?
Mm-hmm.
Na pili ni kuwa je, iwapo watakuwa katika hiyo nchi ambayo ni nchi pokezi ambayo inawapokea, watakuwa hapo katika maisha yao ya milele ama waende katika nchi nyingine? Na je, suala unajua, katika makubaliano haya, kwa mfano nchi ya Marekani na Eswatini ama nchi ya Marekani na Rwanda,
Mm-hmm.
nchi ambayo inapokea iko na ule uhuru ambao tunaita sovereignty, ambao wanaweza kutathmini na kuamua masuala yao ya ndani kwa ndani.
Mm-hmm.
Kwa hivyo jinsi mwenzangu wakili Lempaa amesema, ni suala la uongozi wa nchi haswa za Afrika na nchi ambayo inapokea. Huenda pengine nyuma ya pazia walishurutishwa, na kwa sababu ya kushurutishwa hizo ama pengine kuogopa iwapo pengine nchi ya Marekani huende ikachukua hatua zingine kuhusu masuala ya kiuchumi ambayo nchi ambayo inastahili kupokea ina upungufu, ndiposa imekuwa ni suala la nchi, baadhi ya nchi za Afrika kupokea baadhi ya wahamaji hawa. Lakini naweza sema kwamba wananchi wa nchi hizo hawajahusishwa katika suala hilo, iwapo kwamba kupokea wahamiaji hawa ambao sio wahamiaji kwa masuala ya vita.
Mm-hmm.
Unajua, kama ingekuwa ni watu ambao ni nchi jirani ambao wanatorokea nchi nyingine kwa sababu ya kivita, hiyo ni tofauti.
Naam.
Hapa nchi ya Kenya tuko na watu ambao ni marefugees, ni wale ambao ni wakimbizi na wamekaa nchi ya Kenya, na mpaka inafika mahali ambapo wanachukuliwa kwamba lazima wakuwe assimilated.
Aha. Sasa
Lakini hiyo yeah.
Naam, shukran kwa hayo. Labda tu kugeukia Lempaa, manake umesema huende kama mataifa mengine anafanya kwa kushurutishwa nyuma ya pazia, lakini hawa ambao wanahamishwa wenyewe wana nafasi ya kupinga uamuzi huo iwapo wanaamini kwamba maisha yao yatakuwa hatarini kule wanakopelekwa, manake kuna nchi zingine ambazo sio salama kama Sudan Kusini hivi sasa iko katika machafuko ya ndani kwa ndani.
Asante sana kwa swali hilo. Ndiyo, kuna sheria ya kimataifa ambayo inasema mtu akiwa anakabiliwa na hatari fulani hatakikani ahamishwe mahali alikimbilia, ile kwa kimombo ama kwa lugha nyingine tunaita non-refoulement, nafikiria ni Kifaransa. Huwezi hamishwa ikiwa Kenya kuna machafuko ama Rwanda ama DRC Congo.
Mm-hmm.
Ikiwa kuna shida kule, huwezi hamishwa upelekwe Ituri kule Congo Mashariki, Eastern Congo, mahali kuna vita.
Naam. Mm-hmm.
Hilo ni suala ambalo hata mwenzangu amelizungumzia. Kuna tofauti ya wakimbizi wa kivita ama wa machafuko ya ndani kwa ndani, na kuna tofauti ya mtu ambaye amekimbilia nchi nyingine kutafuta hifadhi kwa sababu ya uchumi mbaya wa nchi yake. Huyo ni tofauti kabisa na mtu ambaye anakimbilia usalama wake, na huyo anaweza pinga akitumia sheria za Marekani, lakini anaporudishwa hapa Kenya ana haki yoyote kama Mkenya mwingine kuishi maisha ya kawaida na kwenda kutafuta kwenda kujitafutia yeye mwenyewe mahali anaposikia anaweza pata nini mapato.
Mm-hmm.
Lakini ni jambo la kushangaza sana kwamba wale labda marais wa Afrika wa Eswatini na Rwanda labda wameahidiwa kitu na Trump.
Mm-hmm.
Aidha kushurutishwa ama kupatiwa pesa fulani. Unajua viongozi wa Afrika wanapenda vya bure sana.
Sasa Lempa,
Akipatiwa vya bwerere,
shukran kwa hilo.
anaweza kubali watu kama hao waletwe Kenya ama wapelekwe Eswatini.
Asante. Kwa upande wa pili wa studio, mwenzangu Suleiman alikuwa anapitia pitia maoni ya wafuatiliaji wetu, labda kwa haraka haraka, naona muda unatupa kisogo.
Asante Tatu kwa ntenda moja kwa moja. Huyu anaitwa Saloma Abedi anasema kwa nini wasirudishwe kwenye mataifa yao waliotoka? Mbona kama hapo kuna sinema zinachezwa? Lakini mwingine anauliza, anasema huu ni utumwa mwingine unaokuja kwa njia tofauti na zamani. Lakini swali langu ni kwamba kwa nini Rwanda imekubali kufikia makubaliano hayo, na kwamba sasa kama Rwanda imekubali kutia saini, pengine hata maswali ambayo tunajiuliza, pengine serikali ya Rwanda pia imejiuliza, lakini swali ni kwamba kwa nini imekubali kufikia uamuzi huo na Marekani?
Mm-hmm. Shukran sana Sule. Kumalizia tu Bwana Bigambo, kwa ufupi, hatua hii inaweza kuashiria nini kuhusu mustakabali wa ushirikiano kati ya mataifa tajiri na Afrika, hasa katika kipindi hiki ambapo Afrika yenyewe ina changamoto zake za ndani?
Iwapo kuwa makubaliano haya yako na makubaliano ya kusaidiwa kifedha ama kiuchumi, huenda ikawa imekuwa kivutio kwa viongozi wa Afrika ambao wamekubali wito huo. Na jambo lingine ni kwamba ingekuwa ni bora kama Marekani ingewaregesha wahamiaji hao katika nchi zao za uzazi ama walikotoka.
Mm-hmm.
Hapo ingekuwa na maana kubwa sana. Jambo lingine ni kwamba nchi kama Rwanda baadaye, kama wahamiaji hawa watakaa hapo milele, itabidi basi baadaye waweze kutambulika kama wa Rwanda, na itabidi kwamba basi katika nchi ya Rwanda sheria iweze kupatiwa mtazamo huo, na kama sheria hiyo haipo, bunge liweze kubuni sheria ya kuweza kubali kwamba mtu ambaye amekuwa mhamiaji ambaye katika makubaliano ya Rwanda na Marekani, baada ya kipindi fulani basi amekuwa ni mwananchi wa Rwanda na anapata haki zote za Rwanda.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Bwana Bigambo, asante sana Bwana Lempa. Muda umetupa kisogo, mengi bado tunayo kuzungumza, ila twashukuru kwa yale ambayo mmetueleza kufikia sasa.